Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana mtazamaji wa PMTV kwenye kipindi chako bora kabisa cha michezo cha Sports Gear, ambapo hapa tunapatikana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo katika Sports Gear nimekuandalia kuhusiana na yale makundi katika lile kombe la CAF Champions League sambamba na kombe la shirikisho hadharani leo. CAF watazitaja timu ambazo zitaingia kwenye makundi kuweza kupepetana na timu ambazo ni wawakilishi kutoka nchini Tanzania. Nazungumzia Yanga, Simba, Singida Big Stars sambamba na Azam, ambao Singida Big Stars na Azam wao wataiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho, Yanga na Simba katika kombe la klabu bingwa. Na tukivuka mipaka ya nje ya bara la Afrika, tutaenda kuangalia klabu ya Manchester United na mawindo yao ya mshambuliaji ambaye wao wanatamani aweze kuitumikia timu hiyo katika msimu ujao. Kuna majina mengi sana ambayo yako mezani, na taarifa kutoka ndani ya Man United inasema kwamba wao hawajihusishi na Harry Kane wala mshambuliaji mwingine ambaye anatajwa kwa sasa Kylian Mbappe. Wao macho yao akili ziko kwa wachezaji wawili tu ambaye ni Rasmus Hojlund kutoka Atalanta pamoja na Randal Kolo Muani kutoka katika klabu ya Eintracht Frankfurt ya kule nchini Ujerumani. Sambamba na magazeti ambayo nitakuwa nayo hapa mkononi na Mwanaspoti na Sport Extra, ambapo tutapita kwenye kurasa za mbele na nyuma kuweza kuangalia yaliyoandikwa katika kurasa hizo za michezo kwa siku ya leo. Karibu, baki nasi.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, na sasa twende tukaingize zile gia na tuweze kuanza safari yetu. Katika kuingiza gia ya kwanza, napigwa taf ama napewa nguvu na kampuni ya michezo ya kubashiri ya Playmaster ama PMBet kupitia ile kampeni yake nzuri kabisa ya Royal Sport, ambapo hapa katika hii kampeni ya Royal Sport mchezaji ama yule ambaye anabashiri ana uwezo wa kufahamu yeye yupo katika nafasi ya ngapi katika ile leaderboard ambayo unaipata katika Playmaster tu pekee, ambapo katika ile leaderboard inaonyesha mtu ambaye ameshika nafasi ya kwanza zawadi yake ataweza kushinda bodaboda, wakati yule nafasi ya pili, ya tatu na nne, ya tano wao watajipatia simu janja, yani namaanisha smartphone nzuri kabisa, wakati wale ambao wataendelea baada ya hapo ni kitita cha fedha kuanzia shilingi 50,000 mpaka 100,000. Unasubiri nini? Cheza na Playmaster uweze kujishindia zawadi mbalimbali ambazo zinapatikana katika Playmaster pekee. Na ili kuweza kuianza safari yangu, naingiza gia ya kwanza nikiwa na washikaji zangu wa nguvu kabisa. Niko na Juma Shaban, wakala kama wakala, super agent Mino Raiola.
Niambie mzee.
Tuko vizuri.
Kama dawa.
Niko na Raymond Elias Malafiale.
Elias The phenomenal one, bila kusahau. Usishtuke, usishtukie pembeni.
Umenishtua kijana wangu.
Kama unataka kushtuka, shtuka kwa sauti, watu wajue unashtuka. Sio unashtukia pembeni.
The Pheno?
The phenomenal one.
Kwenye kitu gani?
Everything. Kila kitu shehe wangu. Mimi ni the phenomenal one.
Bwana Juma Shaban, Raymond.
Niambie.
Naam.
Haya lakini yamekuwa.
Yeah.
Hatimaye leo jioni CAF wataanika hadharani makundi ya klabu bingwa sambamba na kombe la shirikisho, na tuna timu mbili katika kila eneo.
Yeah.
Klabu bingwa tuna Yanga na Simba, wakati kombe la shirikisho tuna Singida Big Stars and Fountain Gate, wakati pia Azam wako hapo. Tunaziona wapi timu zetu? Wao Simba wana faida, hawatoanza kwenye preliminary round, wao wataenda kwenye makundi moja kwa moja, wakati Yanga wataanzia kwenye hatua za awali.
Yeah. Hatua za awali.
Hebu tuanze kuangalia hizi timu mbili, Simba na Yanga, tunaziona wapi kwenye mashindano ya klabu bingwa?
Kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukajivunia zaidi ni kupata uwakilishi wa timu nne kwa misimu mitatu mfululizo, kwa sababu na hichi ni kitu ambacho pekee ambacho Simba walipambana, na nadhani miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni vikubwa baada ya kuwaona Simba na Namungo akiweza kwenda kutengeneza pointi nyingi ambazo ziliweza kuweza kusababishia kuingiza timu nne kwenye misimu ya hivi karibuni. Kwa hiyo ni unapozungumza Tanzania ni taifa ambalo linapeleka nafasi nne kwa upande wa timu mbili kwenye CAF Champions League, lakini timu mbili zinaenda katika upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni katika namna ya kuzitengeneza hizi timu ziingie kiushindani na kuweza kufanya vizuri zaidi. Msimu uliopita Young Africans walifanikiwa kuweza kufika katika upande wa hatua ya fainali. Of course kama wangefanikiwa zaidi kufika kwenye michuano ya CAF Champions League, nadhani ingekuwa kwao bingo sana, kwa sababu wasingeanzia pia kwenye hii hatua. Simba kwa nini anafika katika upande wa hii hatua? Ni kwa sababu ya mafanikio ambayo wanayopata kwenye hii michuano husika na hatua pekee ambayo wanaofikia katika upande wa misimu ya hivi karibuni. Kwa upande wao kufika hatua ya robo finali, of course halijawa ni jambo ambalo dogo, kwa sababu wamekuwa wakipambana kila msimu, na hata ukiangalia miongoni mwa vigezo, miongoni mwa timu 8 ambazo zinazoenda kushiriki michuano ya Super League ni kwamba wanaangalia ushiriki wako katika miaka mitano hivi karibuni ulikuwa unaishia katika upande wa hatua gani. Kwa hiyo Simba wamepambana na kuvuka katika upande wa yale madaraja. Ina maana kila msimu wanapambana kuhakikisha wanafika group stage, lakini hawaishii group stage yenyewe, wanafika mpaka katika upande wa hatua ya robo finali. Na ndio maana imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imeweza kuweza kuchaguliwa kuweza kushiriki michuano ya Super League. Kwa hiyo nadhani uzoefu ambao wameupata Yanga msimu uliopita na kitu ambacho kitakachoenda kuakisi na aina ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao ni washindani. Unamzungumza mchezaji kama Yao ambaye naye pia amefanikiwa kuweza kufika hatua ya nusu finali michuano ya kombe la shirikisho. Pacome naye amefanikiwa pia kuweza kufika katika upande wa hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wana wachezaji ambao ni washindani ambao naamini kwenye CAF Champions League ya msimu ujao kuna kitu ambacho wanaweza wakafanyaje wakakifanya zaidi. Malengo yao msimu uliopita ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafika katika upande wa group stage. Nadhani msimu huu pia hawawezi wakaenda mbali na malengo ya msimu uliopita, kwa sababu lengo moja la kufika group stage wa kufanikiwa. Kwa hiyo nadhani pia wanaweza wakaanzia pale pale ambapo walipoishia kwenye upande wa CAF Champions League. Kwa kama Simba, Yanga, dhamira itakuwa ni kupambana kufika mbali zaidi. Naamini tutakuwa na msimu bora sana kwa hizi timu zetu mbili kwenye michuano ya CAF Champions League.
Raymond, Simba ameingiza maingizo mapya sana kwenye kikosi chao, na ukiangalia moja kati ya kanuni ambazo zimewekwa na CAF kwenye kombe la klabu bingwa ni utaposhindwa kuvuka kwenda kwenye hatua ya makundi, ina maana ni moja kwa moja wewe utashiriki tena mwakani, hautaupata nafasi ya kuingia kwenye kombe la shirikisho. The way timu yao wanavyoijenga, tunaiona Simba ikivuka kwenye hatua ya makundi the way tulivyozoea kuiona Simba ikifanya katika miaka ya karibuni.
Yeah, nafikiri Simba imejitanabaisha kwa miaka karibuni kwamba ni moja kati ya vilabu ambavyo they are desperate kufanya vizuri katika tournament hii, na haijalishi watakuwa na squad gani. Imeshaikuwa Simba ambayo haina squad ya kutisha kiasi hicho, lakini ikafanikiwa hapo. Lakini pia ikumbukwe kwamba wachezaji sawa ni wengi ambao wameingia, kumekuwa na maingizo mapya, lakini pia kocha bado yupo ni yule yule. Lakini pia katika muda kama huu na unajua kwamba una face challenge kiasi gani, ni muda ambao mara nyingi imekuwa ikitumika kucheza objective football, yani mpira kutafuta matokeo zaidi kuliko kutafuta chemistry uwanjani. Na ukizungumzia wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo, Simba imejaa wachezaji hao. Unazungumzia wachezaji wakina klasi ya Chama, wakina Willy Onana, Luis Jose Miquissone amerudi, Jean Othos Baleke. Kwa hiyo naweza nikataja majina ambao ni zaidi ya 10 ambao naamini wanaweza wakafanya vizuri kama wataamua kucheza objective football, lakini wakitaka wafanye vitu vili kwa wakati mmoja kwamba okay, kwenye hii tournaments, kwenye hatua hizi tutengeneze chemistry ya team, lakini hapo hapo pia tupate matokeo, nafikiri shida itaanzia hapo. Lakini kama wataamua okay, njoo tucheze objective football mpaka pale ambapo tutahakikisha tumejisecure, tupo katika nafasi nzuri ya kuendelea katika tournament hii, kuanzia hapo sasa ndio unaweza ukaanza kuruhusu zile kwamba okay, sasa hivi tucheze, tutengeneze chemistry na kufanya vizuri na tucheze entertaining football.
Na Yanga tukiangalia nao wana ugeni kwenye kikosi chao, kuna maingizo mapya mengi sana ambayo yameingia hapo, lakini pia kocha ni mgeni, kwa hiyo bado mwalimu anaendelea kufanya mipango kazi yake iweze kutekelezwa vizuri na wachezaji kwenye mechi husika. Na tukiangalia dai timu inavyocheza, bado kuna kutokuwa na maelewano mazuri kwenye baadhi ya maeneo ndani ya uwanja. Hii haiwezi kawaathiri Yanga na malengo yao ya kuweza kuvuka hatua ya makundi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nimeona mechi ambayo Yanga wamecheza weekend iliyopita. Ukiangalia sidhani kama Gamondi anaweza akastruggle kama alivyo struggle Nabi. Nabi wakati baada ya kuweza kupewa wachezaji wapya, nadhani aliomba siku 90 ambazo ni miezi mitatu kwa ajili ya kutengeneza muunganiko wa wachezaji, kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, lakini pia wachezaji walikuwa ni wapya. Kwa mara ya kwanza wanakuja katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ilimpa wakati mgumu kipindi cha mwanzo kwa ajili ya kwenda kutengeneza muunganiko wa timu. Ni mchezaji gani ambaye anaweza Akacheza partner na mwenzake kuhakikisha kwamba timu itafanya vizuri zaidi. Lakini kwa Gamondi sidhani kama anahitaji zaidi kupewa hizo siku 90 kwa ajili ya kuitengeneza timu, kwa sababu hakuna mharibiko mkubwa ambao tumeweza kuona katika upande wa kikosi cha Yanga. Of course ameondoka Yannick Bangala ambaye hata msimu uliopita kuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza. Mara nyingi tulikuwa tukimuona akiweza kutokea bench, Juma Shaban naye pia, kwa sababu kama ilifika hatua Dickson Job anacheza kama fullback namba 2, na maana sasa kwamba shughuli ya Juma Shaban nayo ilikuwa tayari ishaanza kuelekea ukingoni. Kitu ambacho Yanga watakimisi kwa kiasi kikubwa ni uwepo wa Fiston Mayele ambaye pia kwa kiasi kikubwa hata ukiangalia katika mechi ya juzi unaona kwamba kutakuwa kuna changamoto sehemu ya ushambuliaji, kitu ambacho kama kocha ataitengeneza timu, kila mmoja akampa uhuru wa kuwa ana uwezo wa kufika kwenye eneo la penalty box na akaweza kufunga, kwao itakuwa ni faida kubwa. Lakini kama watatengeneza timu pia kwa kumzunguka mchezaji mmoja, nadhani bado watakuwa hanga pale pale. Nadhani kitu kizuri kama kinachofanyika Simba, hawamtegemei mchezaji mmoja. Inawezekana mechi ikampalia Baleke, lakini Chama akafunga, Miquissone akafunga na wachezaji wengine wakafanyaje, wakapata nafasi zaidi za kufunga. Lakini kama Yanga hii nayo pia chini ya Gamondi itatengenezwa kwa ajili ya kumzunguka Kennedy Musonda, bado nadhani atakuwa na struggle. Alikuwa anakosa huduma za baadhi ya wachezaji kwa sababu ukiangalia eneo la pembeni alikuwa anacheza Dennis Nkane ambaye kwa asilimia kubwa ulikuwa umuoni kama ana fit kule. Kwa hiyo alikuwa inamlazimu Musonda awe anatoka eneo la katikati anakuja kuchukua mipira wapi katika eneo la pembeni. Lakini kama Pacome atarejea, kwa sababu mechi ya kwanza kucheza akafit kwenye eneo la namba 10, tukamwona Max na akarudi katika eneo la pembeni, nadhani Yanga inawezekana akawa na mwanzo mzuri wa kufanyaje wa kuanzia. Eneo la ulinzi sina shaka nao kwa sababu kikosi cha kwanza kilicheza vizuri sana. Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, nadhani kuwa kuna muunganiko mzuri, wamecheza kwa muda mrefu kwa wanajuana. Na hata pia ukiangalia Jonas Gerard Mkude hakuwa na ugeni tena wa timu baada ya kuweza kucheza ndani ya dakika 45. Shida tu katika safu ya ushambuliaji.
Na Raymond, tukiangalia Yanga bila Mayele, unatamani Yanga wasiwekwe kundi moja na timu za kutoka ukanda upi ili waweze kuingia kwenye hatua ya makundi CAF Champions League?
Nafikiri through and through vilabu ambavyo vimekuwa vikitusumbua ni vilabu vya kutoka Uarabuni. Mara nyingi ndio vilabu ambavyo vimekuwa vikileta changamoto kubwa sana kwa vilabu vyetu vya hapa Tanzania. Inawezekana tukawa tumesogeza lile gap tofauti na zamani, maana nakumbuka zamani tulikuwa tukienda tutapigwa goli 5, tutapigwa goli 4, lakini sasa hivi ni kama lile gap tumeanza kulisogeza, lakini bado naamini vilabu vya kutoka Uarabuni ni tishio, hasa kucheza objective football.
Goli 5.
Wanaweza wakaja kwako wasicheze mpira mzuri, wakawa wamekuja kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya ku execute game plan ya mwalimu, wamekuwa ni superb. Wanaweza wasiwe bora sana kwenye ligi yao, wanaweza wawe hawajafanya vizuri, lakini wakipewa game plan na mwalimu ambaye wanajua kwamba itawapeleka katika hatua nzuri, basi wamekuwa ni superb katika kutengeneza kupata matokeo ya game plan hizo. Lakini pia kwa uchache kuongelea swala la Mayele, nafikiri replacement ya Mayele kama nilivyosema, replacement ya Mayele ni Mayele, na timu huwa zina adjust tofauti pale ambapo mchezaji wake tegemezi anakuwa ameondoka. Kuna vilabu ambavyo vitaopt kumsajili mchezaji ambaye anaweza kaa ana fit zile attributes ambazo alikuwa nazo mchezaji mwingine, lakini pia kuna walimu ambao wamekuwa wakitumia mbinu nyingine za kuweza kuadjust. Unaweza kukuta akasema okay, sasa hivi basi safu yetu ya ushambuliaji tuhakikishe basi walau kila mtu anachangia goli kadhaa katika mechi ili kumpunguzia pressure ule mshambuliaji halisi. Najua vichwani mashabiki watakuwa wanasema okay, huyu mshambuliaji atakayekuja basi tunataka atupe zile alichokuwa anatupa Mayele, of which haiwezi ikatokea. Kwa nafikiri kitu ambacho anaweza kukifanya Gamondi ni kutengeneza system ambayo itawafanya wasitegemee mshambuliaji peke yake kuweza kutoa matokeo chanya. Msimu uliopita almost magoli ya 80% ya klabu ya Young Africans katika michuano ya CAF Confederation Cup yametoka katika miguu ya Fiston Kalala Mayele, lakini sasa hivi natumai Gamondi amejua hicho na anajua sasa hivi wana gap ambao wanatakiwa kuliclose. Kwa hiyo kitu anatakiwa kufanya ni kuhakikisha basi flanks zote zitachangia magoli, winga, yani midfield nao watachangia magoli, ili kuhakikisha basi pale ambapo atafeli mshambuliaji basi watakuwa magoli yanaendelea kuflow katika timu.
Na tukihamia kwenye kombe la shirikisho ambapo hapo tunawakilishwa na timu mbili, Azam Sports Club pamoja ni Azam Football Club, sio Sports Club kwa sababu Sports Club inakuwa ina michezo mingi ndani yake. Ni Azam, yes, ni Azam Football Club pamoja na Singida Big Stars and Fountain Gate.
Baka box.
Wao wanaiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho. Tuanze na Singida Big Stars and Fountain Gate. Wao mara ya kwanza kushiriki kwenye mashindano makubwa ya ngazi ya vilabu Afrika kwa kombe la shirikisho. Kuna namna yoyote ambayo tunaona wanaweza wakatetereka na haya mashindano kutokana na uzoefu wa mashindano husika?
Kocha ambaye alikuwa naye Hans, ambaye nadhani ataendelea pia katika upande wa msimu, japo kulikuwa kuna kelele nyingi sana za kuweza kumhusisha Cedric Kaze kuwa sehemu ya
Na Cedric Kaze ameshatambulishwa na Mungo.
Ameshaweza kutambulishwa na Mungo, na baada ya kutambulishwa nikaona komenti nyingi sana. Kuna mtu akaniambia kwamba inawezekana na Mungo akawa anafunga goli moja tu afu wote wanaenda kupaki, basi shughuli inakuwa imefanyaje, imeisha, kutokana na namna ambavyo tulivyomuona akiwa Yanga kama kocha mkuu, lakini pia hata kipindi ambacho alikuwa akiachiwa timu ulikuwa uione kwamba timu ina uwezo wa kuwa na uhai kwa dakika 90. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba Hansi hana matokeo mazuri kwenye upande wa michuano mikubwa, especially kipindi ambacho akiwa Young Africans hakuweza kuachieve chochote, licha ya kuweza kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo akiwa na kocha Yanga, lakini mwendelezo wake kwenye michuano mikubwa haukuwa mzuri sana. Alikuwa anatoa hatua za awali na mwisho wa siku kwamba Yanga waliamua kufanyaje, waliamua kuweza kuachana naye kwa ajili ya kutafuta changamoto wa mwalimu mwingine. Nadhani miongoni mwa vitu ambavyo wamefanikiwa ni kuweza kubakisha baadhi ya wachezaji wao ambao ni muhimu katika upande wa kikosi chao. Bruno ameweza kuweza kusalia na amekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa katika upande wa kikosi cha Singida, especially pia katika upande wa msimu ambao uliweza kupita. Na nimeona pia wamesajili pia maingizo mapya ambayo ameweza kufanyaje kuweza kuingia pale.
Hii haiwezi kuathiri kwamba timu haina uzoefu wa mashindano ya kombe la shirikisho alafu wameingiza maingizo mapya, itachukua muda mpaka wachezaji waweze kuform chemistry na wachezaji wengine. Haiwezi kawa changamoto kwa Singida Big Stars and Fountain Gate.
Nafikiri ukiangalia kikosi ambacho kilikuwepo cha Singida msimu uliopita, kuna sehemu moja tu ambayo nafikiri nilikuwa na mashaka nayo, ni eneo la kumalizia, eneo la kutengeneza magoli. Walikuwa na mtu kama Hamis Tambo, Meddie Kagere, lakini wao kuna Kazadi, lakini magoli yalikuwa ya flow mengi kama ambavyo inatakiwa.
Kuna Kazade,
Ndio kitu ambacho kimekuwa kikipa Singida matatizo. Na katika usajili huu ambao wameenda kufanya, hawajaenda kusajili wachezaji wenye potential, wameenda kusajili wale wachezaji ambao ni ready made player ambao unajua okay, njoo kwenye system yangu na kupa maelekezo, tunafanya kazi. Kwa hiyo nafikiri kuna advantage hiyo kwa Singida, lakini nafikiri hata wenyewe wanaingia katika tournament hii wanajua yani hawana kitu cha kupoteza kwa sababu ni mara yao ya kwanza. Ukiangalia kwenye ligi hata ilikuwa ni mara yao ya kwanza, wamefanya wonders, wameenda mpaka Kombe la Mapinduzi pia wamefanya wonders. Nafikiri mpaka sasa hivi Singida haina kitu ambacho inamdai Hans Van der Pluijm, lakini kitu ambacho anataka ni yeye kuboost career yake, lakini pia kutengeneza CV yake, which pia inaweza ikatokea surprise, wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri matarajio kwa upande wa Singida and Fountain Gate hayatakuwa makubwa hata kwa viongozi wao, lakini wanaweza wakafanya wonders japo ni asilimia ndogo sana.
Azam hawa bwana wana kila kitu kwenye mpira wa Tanzania, uwanja mzuri, uongozi mzuri, gari zuri la kusafiria, huwezi kusikia issue yoyote ya mishahara kwenye klabu hiyo, lakini bado hawana matokeo mazuri kwenye kombe la shirikisho.
Pesa.
Tutegemee lolote kwa usajili ambao Azam ameufanya, na tunaona kocha wao amejitanabaisha kwamba tumejitafuta sasa tumejipata. Kuna namna yoyote ambayo Azam wanaweza kutusurprise msimu huu kwenye kombe la shirikisho?
Kocha wao baada ya hizi mechi mbili tatu ameweza kuzungumza, na alichokizungumza ni kitu ambacho kinaakisi kwa asilimia kubwa, kwa sababu miongoni mwa shutuma zake ni kwamba kuna muda inafika wachezaji wanakuwa hawajitambui, especially katika upande wa dakika 90. Azam wanaweza wakacheza kipindi cha kwanza vizuri, lakini kipindi cha pili kila mmoja akasahau nini jukumu lake ambalo limeweza kuweza kumfanya afanye.
Sasa si ndio kocha kazi yako kuhakikisha kwamba ile mipango ambayo umeipanga kabla ya mechi iweze kufanyika vile ndani ya dakika 90?
Inaweza ikafanikiwa au isiweze kufanikiwa, kwa sababu ni Azam ambao kwa misimu yote minne hii wamekuwa wakienda sokoni wakifanya usajili, lakini mwisho wa siku bado usajili umeonekana haulipi zaidi. Lakini kikubwa, baadhi ya wachezaji muhimu wameweza kuwabakiza katika upande wa kikosi chao. Wachezaji kama kina James Akaminko bado wamekuwa ni sehemu ya kikosi, Sospeter Bajana, lakini wamemwongeza pia Faisal kwa ajili ya kwenda kuongeza zaidi ubunifu, kwa sababu unapokuwa na Sospeter Bajana pamoja na James Akaminko watakuofa zaidi energy, wana uwezo wa kukaba, wana uwezo wa kukimbia kwa muda mrefu ndani ya dakika 90, lakini walikuwa wanakosa ubunifu yani katika eneo la kiungo wa Shimoni. Nani ambaye anaweza akawatengenezea kina Dube nafasi nyingi? Msimu uliopita mzigo mkubwa sana alikuwa nao Ayubu Lianga. Kwa hiyo nadhani Kama pembeni watakuwa na mtu ambaye mzuri kwenye upishi wa mabao, na sehemu ya katikati watakuwa na mtu mzuri pia mpishi wa mabao, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Nadhani kuna kitu pekee ambacho wameenda kufanyaje kwenda kukiongeza pale katika upande wa kikosi chao, lakini shida ni kwamba uzoefu unaweza ukahukumu kwa asilimia kubwa, licha ya kwamba hata pre-season yao wamejaribu kwenda kucheza na timu ambazo kwa asilimia kubwa zimekuwa zikiwatoa katika upande wa hatua ya awali. Juzi wamecheza dhidi ya US Monastir, wameenda kupata matokeo. Kwenye mechi tatu wamepoteza mechi moja, wamefungwa, wameshinda mechi mbili. Kitu ambacho kama kweli morali yao itakuwa ni hii hii, kuna possibility pia wakawa washindani wakubwa kwenye huu msimu.
Na tukiangalia Azam kwa trend ya matokeo yao ya nyuma kwenye kombe la shirikisho, wanapopata nafasi huwa hawafiki mbali. Kwa hiyo tunaweza tukasema Azam wakiingia hatua ya makundi ni mafanikio makubwa kwao kwa msimu huu.
Ili uanze kutembea inabidi uanze kutambaa, na nafikiri hauwezi ukaruka stage hiyo. Wapo wachache ambao wanaweza kupata bahati hiyo katika football kwamba anaweza kaanza na akafanya season wonder, lakini ili utembee inabidi utambae, na Azam wapo katika hatua hiyo, na sitashangaa kama kufika hatua ya makundi ikawa ni moja kati ya mafanikio yao makubwa. Lakini pia nimeziangalia Azam nyingi sana, nafikiri ukiachana na ile Azam ya kina Kiple Cheche na Kiple Bolu, hii ni moja kati ya Azam bora sana. Ukiangalia sajili walizozifanya, maingizo ambayo wameingiza ni wachezaji wazuri kweli kweli na wakubwa. Lakini hata ukiangalia pre-season, nafikiri kwa Tanzania hamna timu ambayo imekuwa serious zaidi na pre-season kama timu ya Azam. Naangalia hata wapinzani ambao imekuwa ikicheza nao, imecheza na wapinzani ambao wanajua okay, kuna possibility basi wanaweza kukutana katika michuano hiyo, na wamecheza na zile timu ambazo zimevisumbua hata vilabu ambavyo hivi ni vikubwa kutoka Kariakoo. Nafikiri Azam kuna kitu wanakitafuta msimu huu, wanasema wako serious na vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya na wamekuwa wakifeli, maneno yamekuwa ni mengi, lakini nafikiri kama atafeli sasa hivi basi nafikiri itakuwa hawana bahati, kwa sababu ukiangalia kocha Dabo anatanabaisha kwamba kikosi anacho ni kizuri, sajili alizozifanya, pre-season ambavyo wameifanya, wamekuja kwa namna tofauti sana.
Pumzi watokata
Naamini kama watafanya vizuri msimu huu basi hata msimu ujao wanaweza kufanya vizuri, lakini deni ambao wanalo klabu ya Azam ni kubwa sana, hasa ukiangalia na vitu ambavyo wanavyo as a structure kama club.
Basi tukuachie wewe mtazamaji wa PMTV na kipindi chako bora kabisa cha Sports Gear uweze kuacha maoni yako hapo kuhusiana na hizi timu ambazo zinaiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League ambapo kuna Simba na Yanga, kombe la shirikisho kuna Azam na Singida and Fountain Gate. Wewe maoni yako ni yapi? Tunaziona wapi hizi timu? Je, Simba itaweza kufika nusu fainali kama malengo yao yanavyosema? Yanga wataweza kuvuka hatua ya makundi klabu bingwa Afrika? Azam wanaweza kutusurprise msimu huu wakaweza kuingia kwenye hatua ya makundi? Vipi kuhusiana na Singida na wao? Maoni yako. Basi tupate wasaa wa kuweza kupitia kwenye kurasa za magazeti kwa haraka haraka, maana muda si rafiki sana. Tunaona na gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele inasema kwamba kocha Azam anasema sasa wamejipata, anajitanabaisha hivyo. Gamondi aleta vita mpya Yanga, mastaa watoana jasho mazoezini. Wakati Robertinho aanza na Louis Onana, kafu ya ibeba Simba, kipa Brazil, mambo freshi. Alafu hapa pembeni kuna transfer zone, naona hapa kuna picha ya Harry Kane, iko na kuna logo ya Manchester United inasema chagua moja. Kwa kuwa Kane ameingia mwaka wa mwisho wa mkataba wake. Ukitaka kupata taarifa hii zaidi nenda kwenye ukurasa wa 10 utaweza kufahamu mambo ya ambayo yanamhusu Harry Kane na Manchester United. Lakini mrembo ampa Arteta ujanja wa Havertz. Ukitaka kufahamu basi nunua gazeti la Mwanasport, ujanja gani ambao mrembo amempa Mikel Arteta kuhusiana na Kai Havertz.
Sindo Kaya ambaye alipewa mipira 100 na hajafunga hata mmoja mazoezini. Hujaona kuna video moja inatembea Kai kaeka mipira kama 20. Kila mpira anaekea, yuko peke yake na golikipa. Na hamna hata mmoja ambao alozamisha.
Hapa bwana rekodi, kuna rekodi za kipa Mbrazil wa Simba.
Tumepigwa
Umri wake ni miaka 29. Ametokea Serie D 2023, mechi alizocheza ni 10, mabao aliyoruhusu ni 14, clean sheets ni 2 tu katika hizo michezo 10 aliyocheza. Wenyewe wanamfananisha na Alisson Becker wa timu ya Liverpool.
Magoli 14, si ndio? Kwenye mechi 8.
mechi 10.
2 si clean sheet. Kwa mechi 8 karuhusu goli 14.
Kwa hiyo wastani wa goli 3-3.
Na ukijumuisha yani kwenye tournament
Goli 2-2.
Goli 2.
zote, ukijumuisha na vile vikapu ambavyo vinafanyika pale Rio Janeiro, kacheza jumla mechi 21 na clean sheet 3.
Lakini wanasema Alisson Becker yani miguu yake inaongea sana kuliko mikono. Lakini pia anasema sijui
Si hata Kigea naye pia miguu inaongea sana.
ana umbo kubwa, sijui mara sijui mikono yake na yani ni kiongozi. Lakini kuna clip niliona.
Umbo kubwa anacheza mieleka huko. Umbo kubwa anacheza mieleka.
Kuna clip niliona alikuwa anageukia hivyo akatani huku chuma ngoma kaja.
Ngoma kaiweka.
Mpira ukaingia katika kichwa.
Sport Extra wao wanasema striker mpya Yanga Sports Club Mayele mtupu.
Hapo sasa, hapo ndo ambapo mimi wanakosana nao.
Mwamba huyu hapa. Mayele mtupu. Sasa sijajua ni hizi ndevu.
Yaani sura au nini?
Si hizi ndevu.
Yaani hamna mtu ambaye anaweza kawa ni wewe umtupu hata siku moja, ana rasta.
Ila huyu ana rasta. Huyu ana rasta.
Afu yule Mkameruni huyu Mkongo, Mayele mtupu kivipi?
Pape Sakho auzwa Ufaransa. Kocha Yanga ataja sifa 5 za kipa Brazil, amfananisha na Alisson Becker wa Liverpool. Bwana huyu kocha wa Yanga huyu anawaingiza wenzie shaka.
Oya, Alisson Becker yule Liverpool.
Bana. Yaani kuna kitu kimoja ujue.
Amerika Kusini wote. Huyu Argentina, huyu Brazil.
Wote Amerika Kusini. Yeah. Yaani ujue wenzetu wana kitu kimoja. Umeona kwa mfano kama Wakongo hao. Wakongo huwa nao wanapenda sana kukaa sehemu moja kwa pamoja. Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa na wenzetu ujue mataifa ya nje huwa wanabebana sana kwa asilimia kubwa. Mfano angalia Zoran Manki baada ya kuja hapa alimleta nani? Alimleta Dejan. Kwa hiyo huwa wana watu wao ambao wanakuwa kama ni sehemu ya wao kuwatoa kimaisha. Kwa hiyo kocha Mbrazili, kocha wa Yanga hawezi akamzungumzia vibaya kwa sababu anajua ni sehemu ya raia mwenzake, ya ni sehemu ya familia pia.
Familia yake Amerika Kusini wote ya. Naam. Musonda apewa 5, Yanga itakuwa ni mechi 5.
Hamna. Yaani kwamba fresh wamelizika na kiwango alichoonyesha game ya kwanza.
Apewa 5. Okay. Wapinzani wa Simba Yanga CAF hadharani leo. Mambo hadharani. Na hapa tumeweza kuhitimisha sehemu yetu ya kwanza ya Sports Gear. Tukirejea tutaenda kuingia kwenye gear namba 2 na kuweza kutamatisha Sports Gear ya leo. Karibu.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, naingiza gia namba 2 lakini pia napewa tafu na Playmaster kupitia ile promotion yao nzuri kabisa ya Royal Win, ambapo hapa ni kwa wale wacheza michezo ya kasino, ambapo kwa tiketi ya shilingi 500 tu unaweza kupata nafasi ya kuweza kujishindia gari mpya kabisa ya Nissan Dualis ama Toyota ST pamoja na simu lukuki za smartphones zaidi ya 150 ambazo zinatolewa kwa washindi wa Royal Win. Unasubiri nini? Cheza na Playmaster uweze kurekebisha maisha yako, kwa sababu huku unacheza kifalme, huku si bahati. Katika gazeti la Sport Mwana Sport leo mkononi mwangu hapa nasema chagua moja, alafu kuna picha ya Harry Kane, hii ikiwa inahusisha Harry Kane kuhamia Manchester United ama Bayern Munich. Achague moja.
Spurs wamemwambia achague moja, aondoke au abaki.
Na amemwekea nani MK. Lakini pia amemwekea
Achague.
Kuondoka au kubaki.
Kwa wamemwekea mkataba mpya
mkataba mpya ambao kwa wiki anaweza anavuta paundi 400,000 ambao hajawahi
Yeah.
paundi 400,000.
kuupata kwenye maisha yake.
Sasa hebu tuje kwenye uhalisia. Harry Kane amewekwa kwenye mtego, ni fedha ama mataji?
Wachezaji wengi wa Kiingereza sehemu yote wanapomwekea mzigo waga waruki. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia kwamba Sony Spurs wamefanikiwa kuweza kuendelea naye, na hata mwenyewe pia ameweza kuzungumza kwamba ndoto yake sio kuweza kucheza Uarabuni, bado ana kiu ya kupigana barani Ulaya. Kwa hiyo kama rafiki yake kaweza kubaki kwa sehemu ya kikosi, nadhani Spurs wamemtumia tu ujumbe mmoja, tunakuhitaji mazoezini, au kama hauji mazoezini chagua moja, uje kusaini mkataba mpya au tukuruhusu uweze kuondoka. Kwa hiyo nadhani ni majibu ambayo Harry Kane anaweza kuweza kuyarejesha.
Na mkewe ameonekana katika jiji la Bayern Munich kule akitafuta nyumba. Kwa hiyo hii inaweza ikaonyesha moja kwa moja kama Harry Kane moyo wake haupo tena Tottenham Hotspur.
Yeah. Na sio mke wake tu, mke wake wa muda mrefu Kati Godwill ambaye wamekuwa tangia miaka hii. Kwa hiyo ukimwona yuko jijini Bayern anasaka nyumba, uwezo ina maana unajua kwamba inawezekana Kane akawa na consider, inawezekana mimi naweza nikamove kwenda Bayern, lakini Manchester United pale ambapo wanaweza kaingia, nafikiri itakuwa ni option yake ya kwanza tofauti na Bayern Munich. Tunajua kuna historia ambayo anataka kuitengeneza pale, kuna jina anataka kulishusha pale katika ufungaji bora muda Yote ya ligi kuu ya EPL. Alan Shearer magoli 260, of which Kane anaweza kaivunja hiyo kwa misimu miwili. Kwa nafikiri kama United watajitosa kuingia katika deal la Harry Kane ambaye umri wake ni miaka 29 na wao wanatanabaisha kwamba wanataka zaidi ya paundi 100, basi hata option yake ya kwanza itakuwa ni kutoa United kabla ya kwenda Bayern Munich.
Na Man United wao wameweka hadharani kwamba wao hawajihusishi kabisa na mazungumzo ya Harry Kane wala Kylian Mbappe. Akili yao iko kwa Rasmus Højlund pamoja na Randal Kolo Muani wa Eintracht Frankfurt ya nchini Ujerumani.
Hiyo inawezekana ikawa mind game tu, kwa sababu kuna kitu kimoja, kama United watajidhihirisha wazi kwamba wanamtaka Harry Kane, na maana kwamba mchezaji mnaenda kwenda kumpandisha thamani, kwa sababu Spurs nao wakiona kwenye meza kuna jina la Bayern, si ndio?
Ndio.
Alafu kwa sababu pesa watakayohitaji Bayern, ina maana kwamba Spurs hawatakuwa na nguvu tena kuongeza mzigo mwingine. Lakini kama wataona kuna klabu nyingine ambayo nayo imekuja kubisha hodi pale, kwa lazima thamani ya mchezaji iweze kufanyaje, iweze kupanda. Kwa hiyo United nahisi wanachokihofia zaidi ni kupanda kwa dau la Harry Kane, ndio maana wanataka kufanya mipango yao iwe kimya kimya.
Na tukiangalia kwenye gazeti la Sport Extra, wao wanasema Onana ataja sababu za kuikataa jezi ya David De Gea.
Yeah.
Kaikataa bwana. Hao wanaogopa maboko na yeye.
Amna, kwanza alijitanabaisha kwamba amechagua jezi namba 24 kwa sababu ni namba yake pendwa zaidi katika historia ya mpira wa miguu. Ikumbuke kwamba Onana amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1996. Kwa hiyo unaweza kuangalia 2 na 4.
Kwa ni tarehe 2 mwezi wa 4.
Ya, lakini pia wakati msimu wake, wakati upo Ajax, msimu wake wa kwanza alijaribu kuvaa jezi nambari 1, aliyomkuta aliconcede magoli mengi kuliko alivyowahi kuconcede misimu yote ambayo amewahi kutumikia klabu yoyote, ndo akarudi kwenye jezi yake namba 24. Kwa hiyo unaweza kuona ni ile tu instincts na vile tabia tu kwamba okay, nahisi kitu fulani kitanipa bahati, na ndio maana amekuwa akicheza na akitumia jezi nambari 24 pale ambapo popote amekuwa akienda.
Man U yampigia hesabu Harry Kane na kuna picha yake kubwa kabisa hapa.
Harry Kane mwamba.
Harry Kane mwamba kabisa. Arteta awapa muda vijana wake.
Yeah, wanahitaji muda kwa kweli. Niwaangalia Arsenal dhidi ya Manchester United, hasa maingizo mapya Kai Havertz, Declan Rice, Julian Timber. Katikati ya kiungo alipotezwa na bwana mdogo kabisa Kobbie Mainoo, Declan Rice paundi 105, Kai Havertz zaidi ya paundi 60.
Kobbie Mainoo.
Wanahitaji muda kuadapt kwa sababu kama bwana mdogo aliweza kutikisa nyama za watu wazima, basi wanahitajika kujiimarisha zaidi ili kuhakikisha wanatoa bora msimu unaokuja. Wali raise expectations za kushika nafasi ya pili, basi watu wanajua ukishafika sehemu fulani unachotakiwa ni kupiga hatua inayofuata, na nafikiri wanahitaji muda kuhakikisha basi wataweza kufika pale ambapo wanaitaka. Nchi ya ahadi Arteta aliwaahidi watu na wanatamani kufika sehemu hiyo.
Na basi ndo tunatamatisha hivi kipindi chetu cha Sports Gear ya leo. Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii Mgando_JR Instagram, wakati Facebook Ayubu Mgando, pamoja na TikTok ukiandika Mzee wa Mafuta. Juma Shabani wanapatikana vipi?
Juma_Shaban95.
Raymond.
ASAP_Raymo, Instagram, TikTok, Twitter, Threads na kila mtandao.
Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii PMTV TZ. Ukiandika hivyo utakuwa umetupata vizuri kunako Instagram, TikTok, huko kote tupo kwenye Threads. Ukitufuatilia kwa PMTV TZ utatupata vizuri sana. Lakini usiache kusubscribe kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya PMTV. Tukutane kesho muda na wakati kama huu wa leo.
Crazy Rocket now available on PMBet.